Sitaki uende na hii, kuna ndoto inakusumbua sana. It's like inajirudia every night.
Ni ndoto ambao saa imekuja kama mara mbili. Ni ndoto chafu, naona nikiwa kijijini alafu nimeibiwa manguo.
Umeibiwa maguo.
Yeah.
So wanatafuta vile watakuaibisha. Haitawezekana. Mungu kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
No shame. Si tumedeclare no shame.
Yes.
Hivyo umesema itakuwa hivyo. No shame.
Amen.
No shame. No shame. So nakupatia the biggest matunda today. Maanisha the biggest blessing. No shame. No shame. No shame. No shame. So don't listen to the advice of this woman, because they're saying like, you, what are you benefiting from this gentleman? Una benefit nini na huyu ndugu? So like you need to leave him. No. Please, that is not the way from God. Don't go that direction. Mungu anajua the reason why he brought you people together. So your time to enjoy blessing has just started.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen. Ni Pastor Irene, nimetoka Kasarani. Nimesema kuna ndoto mbaya inanisumbua.
Sitaki uende na hii, kuna ndoto inakusumbua sana. It's like inajirudia every night.
Ni ndoto ambao saa imekuja kama mara mbili. Ni ndoto chafu, naona nikiwa kijijini alafu nimeibiwa manguo.
Umeibiwa maguo.
Yeah.
So wanatafuta vile watakuaibisha. Haitawezekana. Mungu kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
No shame. Si tumedeclare no shame.
Yes.
Hivyo umesema itakuwa hivyo. No shame.
Amen.
No shame. No shame. So nakupatia the biggest matunda today. Maanisha the biggest blessing. No shame. No shame. No shame. No shame.
Nimeota mara mbili naibiwa manguo.
Yes. Yes.
Pia nimehamishiwa kijiji fulani alafu naibiwa manguo. Siku mbili, ilikuwa siku ya Friday na Saturday. Haijani affect sana kwa sababu wakati niliota niliamka nikakemea na nikaweza kumwambia prophet na pia nikaweza kuitolea sacrifice isije ikajirudisha tena.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ndoto vile yeye alinitafsiria ilikuwa ni ndoto ambayo italeta aibu.
Yes.
Shetani alikuwa anapanga kuniletea aibu. Naweza sema ni jirani.
So don't listen to the advice of this woman, because they're saying like, you, what are you benefiting from this gentleman? Una benefit nini na huyu ndugu? So like you need to leave him. No. Please, that is not the way from God. Don't go that direction. Mungu anajua the reason why he brought you people together. So your time to enjoy blessing has just started.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen. Ni jirani ambaye amekuwa tu akifuatilia ninaishi aje kwangu hivyo, tuko aje, mwenye anachunguza.
Yes. Yes.
Yeah, but sijatoa siri yoyote, but yeye hupenda kuchunguza sana.
Yes.
Naweza sema huo unabii ni wa ukweli na ni Mungu ameongelesha mtumishi wake.
Mm. Yes.
So mimi nasema ni ukweli na ninaamini ya kwamba tayari Mungu amenishindania na hakuna aibu tena. Ni vile nilikuwa naona,
Mm.
yani tuseme hiyo ndoto vile inajirudia, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa naota mambo mingi na inakuja inatimia.
Okay.
Hii sijaona hata kidogo.
On the negative. Uh-huh.
Hii sijaona hata kidogo, kwa sababu Vile niliota niliamka nikikemea, na after kukemea mtumishi prophet akawa asha ni encourage ya kwamba hiyo haiwezekani na haiwezekani.
Yes. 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 Asante.
Mungu yuko ndani. Naweza nikawaambia waamini Mungu, na pia wakiamini Mungu wakuwe na kiongozi, wakuwe na leader.
Yes. Yes.
Kwa mfano mimi ni mtumishi, lakini naweza waambia mafuta huwa hazitoshani.
Ni kweli?
Kama wewe ni mama ama kama wewe ni mtumishi kama mimi, lazima ukuwe na baba ambaye ako juu yako na anatumiwa na Mungu, na pia uwe na madhabahu ambayo inakupigania, ambayo iko na nguvu ya Mungu.
Yes. Yes.
Na sometimes wakati ambapo unaona ndoto kama hizo ama vita, wakati ambapo unapeleka ile hitaji kwa kiongozi wako ama kwa prophet wako, jaribu kuwe na sadaka ya kwa ajili ya kupigana hizo vita, na madhabahu itakutetea.
Yes. Yes. Amen.